Umoja na mshikamano ukawe nguzo ya mkoa wa Arusha. Arusha tukatae majungu, umbea na unafiki. Narudia tena, Arusha tukatae umbea, majungu na nini, lakini tukatae watu wanaogawanyisha watu. Tushikamane, tuishi kwa upendo mkubwa. Maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana. Huna sababu ya kumchukia yoyote na huna sababu ya kumuumiza yoyote, kwa sababu kesho yako hujui. Kila unayemuona hapa na familia yake hapa, kila mmoja hapa na matatizo yake, kila mmoja ana shida zake, na kila mmoja hapa ana watu wanaomtegemea. Tuwe baraka kwenye maisha ya watu. Ndio maana tunasema siku zote usipande miba kwenye njia ya mtu, kwa sababu siku moja utapita ukiwa pekupeku, itakuchoma. Wajibu wetu sasa. Jambo hili nilikuwa nateta na OCD kwamba itakuwa ni kila Jumamosi tutafanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ni afya yako mwenyewe. Unaenda kuondoa magonjwa yasiyofanya nini, yasiyoambukiza. Na ninaamini tuna uwezo wa kuwa wengi zaidi ya leo. Kila mmoja akimwalika mtu wake, rafiki yake, ndugu yake, mume wake, mchumba wake na wengine, hapa hapatatosha. Twendeni tukaijenge Arusha nzuri. Lakini jambo la pili, huu ni mwaka wa uchaguzi. Hapa Arusha tunahitaji amani, hatuhitaji vurugu. Na niwaombe sana vijana wenzangu, wananchi wenzangu tulioko hapa, asiwepo mtu yoyote akakurubuni kwa namna yoyote, akakwambia uende ukaandamane, ukafanye vurugu, ukalete fujo. Wanasema mchuma janga anakula na nani? Na wakwao.
Nichukue nafasi hii kukupongeza kwa namna ulivyotuongoza katika mazoezi haya ambayo tumeyafanya muda ambao sio mrefu umekwisha. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue fursa hii kutamka kwamba nimejifunza uongozi ni vitendo. Nilifikiria kwamba utakimbia utakapofika pale Clock Tower utaishiwa na pumzi, lakini mazoezi haya yametufundisha jambo kubwa sisi kama viongozi. Mazoezi haya yamejenga umoja, mazoezi haya yamejenga upendo baina yetu sisi na wananchi tunaowaongoza. Kwa hiyo kupitia jogging hii, kupitia mazoezi haya tuliyoyafanya, viongozi na wananchi hawa ambao tumefanya nao mazoezi siku ya leo watakuwa wanasikiza maelekezo yako, kwa sababu na wewe ni miongoni mwa watu wanaofanya kazi kwa vitendo.
Hiki ambacho umekifanya. Sisi kama jeshi la polisi tunayo jogging club, Police Jogging Club Arusha, ambayo tunafanya kila Jumamosi. Lakini kwa sababu hatuwezi kupanda juu ya kichwa, tutaungana na wewe. Kila Jumamosi tulikuwa tunafanya mazoezi tunaanzia pale polisi au Field Force. Lakini sasa hivi kwa sababu ya maelekezo yako, kuanzia sasa hivi jogging club ya Arusha polisi pamoja na Field Force, kila Jumamosi kwa maelekezo tutakuwa tunaanzia hapa kupata maelekezo ambayo itakuwa inatolewa. Sambamba na hiyo, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uniruhusu niseme, kazi ya jeshi la polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Wananchi mliopo hapa, naomba tuendelee kudumisha amani tulionayo. Ulinzi na usalama ni kwa ajili yetu sote. Kila mmoja alinde amani, na tukifanya mazoezi tunapunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa.